Ya kiroho. Kama kuna misingi ya kimwili, basi ujue kuna misingi ya kiroho pia. Zaburi 11:3, kama misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Misingi ikiwa mibaya, maisha yako yote yatakuwa mabaya. Msingi wako wa kiroho ni vile vizazi vilivyopita, baba yako, babu yako, mama yako, bibi yako. Biblia inathibitisha kabisa kwamba inawezekana kabisa mtu akarithi tabia za wazazi wake. Hata wewe unayenisikiliza hapa, ukichunguza vizuri, kuna tabia unazo za wazazi wako. Chunguza. Ukiangalia vizuri utagundua matatizo ya uzazi aliyoyapata Ibrahimu ndiyo yaliyompata Isaka na yakampata mjukuu wa Ibrahimu Yakobo. Tuangalie. Fungua kitabu cha Mwanzo 17:17. Neno Biblia. Lipuka lipuka eh?
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Eh. Eh.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Atazaa. Ibrahimu alipewa ahadi na malaika kwamba mwakani majira kama haya mtazaa mtoto. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifurifuri, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100. Ibrahimu alikuwa na miaka 100, Sara alikuwa na miaka 90. Walikuwa hawajapata mtoto. Wakati Mungu anawapa ahadi ya kupata mtoto, Ibrahimu alicheka, Sara akacheka. Sara akacheka. Mtu wa miaka 100, miaka 90 anapata mtoto kweli? Yaani walikuwa hawaamini amini. Ndio maana leo nikikwambia utabarikiwa, unatafakari mapito yako uliyoyapitia na maneno uliyotamkiwa na maombi uliyoomba na maombi uliyoombewa na mifungo uliyofanya na sadaka ulizotoa, unaona itawezekana kweli? Itawezekana kweli? Nataka nikwambie, kwa Mungu yote yanawezekana. Itawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Ya mtu aliyoyapitia ndiyo yanayomfanya akate tamaa na kudhani kwamba hatapata tena. Nataka nikwambie, utapata tena, utaolewa tena, utafunga ndoa tena, utafungua biashara tena. Choka mtu aamini kwamba hakuna matokeo tena. Maandiko yanasema kitarajiwacho kikikawia kuja, moyo huugua. Kilichokufanya ukate tamaa leo, usiamini kwamba Mungu anatenda, unaamini waganga, ni kwa sababu ulikawilishwa. Kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako, kama huwa akichelewesha. Inayochelewesha ni hiyo mizimu ya ukoo. Inayochelewesha ni hiyo misingi. The foundation is not good. Mke wa Ibrahimu Sara alikuwa tasa, tuangalie. Na Ibrahimu ndiye baba yetu wa imani, na sisi tumetoka kwake. Haya, yeye alikuwa na misingi, walichelewa kuzaa. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifurifuri, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Tatizo ambalo alilipata Ibrahimu likampata na mwanaye aliyezaliwa sasa kipindi hicho, mtoto wa ahadi aliyezaliwa na Sara ambaye ni Sara, aliyezaliwa na Sara ambaye ni Isaka. Isaka naye alipokuja kuoa mke anaitwa Raheli, naye akapata utasa vile vile. Sasa swali linakuja, wewe uko baba yako hakufikia viwango fulani, kwenye ukoo wenu hawakufika hata form 4, kwenye ukoo wenu hawakumaliza chuo, kwenye ukoo wenu hawakumaliza hata diploma hata certificate, lakini wewe leo unalazimisha.
Ndio maana pesa ni ngumu kupeleka chuo. Kama Mungu, nataka nikwambie, kama Mungu amezamiria usome, kama Mungu ameandika usome na hakuna misingi yoyote nyumbani kwenu, milango ya pesa huwa inafunguka yenyewe tu na utaweza kufika haraka kwenye lengo lako. Kama Mungu amezamiria utajirike, hakuna misingi mibaya kwenye familia yenu, hata ukianzisha kuuza karanga utafanikiwa, hata ukiuza barafu utafanikiwa, hata ukiuza juisi utafanikiwa.